Wa TV Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam na nje ya jiji la Dar es Salaam. Miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo ni pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema katiba ya chama hicho inaruhusu viongozi kuendelea na nyadhifa zao isipokuwa pale atakapoenda kinyume na taratibu za chama hicho. Ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unatarajiwa kuanza mwakani katika bajeti mpya ya fedha. Na kwa upande wa kimataifa, watu 11 wamefariki dunia nchini Kenya baada ya treni na gari kugongana. Jina langu ni Amina Chekanaye, tunaanza na habari kamili. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema katiba ya chama hicho inaruhusu viongozi wote wa juu kuendelea na nyadhifa zao isipokuwa tu endapo atakwenda kinyume na taratibu za chama hicho. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa mafunzo wa chama hicho Bwana Benson Kigaila wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Amesema katiba ya chama hicho ilikuwa inatumika toka mwaka 2004 lakini ilibadilishwa mwaka 2006 baada ya uchaguzi wa mwaka 2005 na kuweka kipengele cha viongozi wa juu kuendelea kuongoza bila kikomo, lakini asivunje sheria na taratibu za chama hicho.
Tangu 92 chama kimesajiliwa, tulikuwa na katiba. Kwa kuna matoleo kadhaa ya katiba za chama, na kila toleo limetoka kwa sababu kulikuwa na haja mahususi ambazo zilipelekewa wanachama kuona kwamba kuna umuhimu wa kufanya maboresho ya katiba yao, kwa sababu katiba ni chombo ambacho kiko hai na kinafanyiwa marekebisho wakati hadi wakati ili kuendana na mazingira na kuendana na hali halisi ya uendeshaji wa chama kwa wakati huo. Kwa hiyo hii ni toleo la mwaka 2006. Sasa na ni muhimu mkaanza kujiuliza kwamba kwa nini mtu aanze kujadili kifungu cha katiba leo miaka 7 baadaye, wakati katiba hii iko inatumika na hakuijadili kipindi hicho kingine. Na kama kuna kosa ambalo lipo, kwa nini kwenye mikutano mikuu, mabaraza makuu na kamati kuu ambazo zimekaa, kwa nini huyo mtu hakuuliza hicho kitu ambacho anakiuliza leo, anakiuliza miaka 7 baadaye? Kwa hiyo ni swala la msingi sana pia kujua hicho, ili uweze kujua motive behind ya huyo mtu anayeuliza. Kwa naeleza hiyo historia kwamba mabadiliko ya katiba ya mwaka 2006 yalihusisha wanachama na yalitokana na matakwa ya wanachama. Kipengee ambacho kinabishaniwa, kipengee ambacho kinisema kinazungumzwa kutaka kuonyesha kama kiliingizwa kinyemela kwenye katiba ya chama, ni kipengee ambacho kinaweka ukomo wa uongozi, kwamba kiongozi wa Chadema hatashika nafasi hiyo kwenye ngazi hiyo hiyo kwa zaidi ya vipindi viwili vya uchaguzi. Kipengee hiki kilikuwepo kwenye katiba ya mwaka 2004. Kipengee hiki kilikuwepo kwenye katiba ya mwaka 2004. Ikaonekana kwamba ni muhimu tukaweka vigezo vya kupima utendaji wa mtu, tukaweka sifa za uongozi ambazo zinaweza kumuondoa mtu kwenye uongozi hata kabla hajamaliza miaka miwili kama ameshindwa kutekeleza majukumu yake. Lakini ikaonekana si muhimu sana wala haina maana yoyote kulazimisha kiongozi atoke madarakani kwa sababu ametumikia vipindi viwili, hata kama ana sifa za uongozi, hata kama wanachama wanahitaji aendelee kuwa kiongozi, aondolewe tu kwa sababu ya vipindi viwili. Kwa kipindi hicho kikaondolewa kwenye vikao.
Ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unatarajiwa kuanza mwanzoni mwa mwaka ujao na utagharimu shilingi bilioni 290 kwa awamu ya kwanza. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa uchukuzi Bwana Charles Tizeba wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Temeke Abasi Mtemvu katika kipindi cha maswali na majibu lililohoji ni lini ujenzi huo utaanza.
Mheshimiwa Spika, mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere uliopo Kipawa jijini Dar es Salaam awamu ya tatu unahusisha ujenzi wa jengo jipya la abiria Terminal Building namba 3 pamoja na miundombinu yake.
Mkandarasi wa ujenzi amekwisha patikana na kusaini mkataba wa kazi tarehe 18 Mei mwaka huu. Sehemu ya eneo la kazi lilikabidhiwa kwa mkandarasi, yani partial site handover, ili aweze kufanya tathmini mbalimbali za kazi tarehe 29 Mei mwaka 2013. Mheshimiwa Spika, makabidhiano ya eneo lote la kazi yalichelewa kwa sababu ya kuwepo kwa makaburi ndani ya eneo la mradi. Hivyo ilibidi tukamilishe kulipa kifuta jasho kwa ndugu wa wafu tarehe 8 Oktoba mwaka huu. Mheshimiwa Spika, kazi za ujenzi yani physical works zinatarajiwa kuanza mwezi Januari mwaka kesho na kukamilika mwezi Oktoba mwaka 2015. Kazi hizi zinatarajiwa kufanyika kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza itahusisha ujenzi wa jengo la abiria na usimikaji wa mitambo mbalimbali kama vile mifumo ya ulinzi na usalama, habari na mawasiliano na za kubebea au kusogeza mizigo. Jengo hilo litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria milioni 3.500 kwa mwaka. Maegesho ya ndege na madaraja yani air bridges yatakayokidhi ndege kubwa tano aina ya Boeing 777-300ER. Awamu ya pili itahusisha ujenzi na ufungaji wa mitambo ya kuhudumia abiria milioni 2.500 kwa mwaka, na maegesho ya ndege yatapanuliwa kuweza kukidhi kuegesha ndege kubwa ya abiria kubwa aina ya Airbus 380. Awamu hii itaanza mara tu baada ya kukamilika kwa awamu ya kwanza. Mheshimiwa Spika, napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba pindi mradi huu utakapokamilika, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere utaweza kuhudumia abiria milioni 6 kwa mwaka na kuegesha aina zote za ndege zilizopo katika matumizi duniani.
Halmashauri ya mji wa Kibaha mkoani Pwani imeshauriwa kuangalia njia mbadala ya kuhakikisha kuwa pikipiki na wenye magari wanakuwa na maeneo maalumu kwa ajili ya kuegesha magari yao. Hayo yamezungumzwa na diwani ya kata ya Maili Moja Bwana Andrew Lugano kufuatia malalamiko ya madereva wa vyombo hivyo kufuatia halmashauri kubandika mabango sehemu mbalimbali kuzuia uegeshaji wa magari maeneo hayo ambayo yamezoeleka kwa shughuli hiyo katika siku za hivi karibuni. Bwana Lugano ameongeza kuwa yeye kama diwani wa kata ya Maili Moja hakubaliani kabisa na hatua iliyochukua mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bwana Bi Jennifer Omolo wa kutoa tangazo hilo kwa ajili ya kuzuia wafanyabiashara hao. Naye dereva wa bodaboda Bwana Ramadhani Saidi kutoka mjini Kibaha ameeleza kusikitishwa kwake na hatua hiyo ya halmashauri kutunga sheria kandamizi dhidi ya wananchi wake. Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, mwisho wa habari za kitaifa. Tupate mapumziko, nitarejea kwa ajili ya kusoma habari za kimataifa, lakini kwa sasa endelea kwa nasi.
Star Times inakuletea filamu za Kitanzania Bongo Movie zilizosheheni visa, mikasa, mafunzo
Uko vipi we mtoto wewe? Ninakufukuza shule bila kujali wewe ni mtoto wa mheshimiwa, bila kujali wewe ni mtoto wa nani.
na burudani kemkemo katika chaneli maridhawa ya Sibuka Maisha. Jiunge, piga simu namba 0764700800 au tembelea maduka ya Star Times. Sibuka Maisha inawezesha. Star Times, furahia ulimwengu wa dijitali wa Tanzania.
Na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Watu 11 wamethibitishwa kufariki dunia katika ajali iliyohusisha treni na basi iliyokuwa imewabeba watu wakielekea kazini katika mtaa wa Umoja viungani mwa mji wa Nairobi. Basi hilo inayoaminika kuwa na watu 34 iligongwa na treni kwenye njia ya reli kuelekea mjini. Aliyeshuhudia ajali hiyo amesema basi hilo liliharibiwa vibaya baada ya kugongwa kwa upande wa treni iliyokuwa inasafiri kwa kasi kubwa. Kwa mujibu wa shirika la chama cha Msalaba Mwekundu, idadi ya majeruhi imefikia 34 na wamepelekwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Ajali hiyo imetokea asubuhi ya leo wakati wa msongamano wa watu na magari, huku watu wengi wakiwa katika harakati za kuelekea kazini.
Vyombo vya habari vya Misri vinaripoti kuwa serikali ya nchi hiyo imemtia mbaroni mwanasiasa maarufu Essam El Erian ambaye alikuwa ni mwanachama wa Muslim Brotherhood na makamu mwenyekiti wa chama cha Justice and Freedom. Hapo awali mwendesha mashtaka wa nchi hiyo aliagiza Essam El Erian akamatwe tangu mwezi Julai baada ya Rais Mohamed Morsi ambaye alikuwa ni mwanachama wa Justice and Freedom kuondolewa madarakani. Kukamatwa kwa kiongozi huyo ni moja ya hatua ya serikali iliyopo madarakani kudhibiti harakati zinazoendeshwa na kundi hilo lenye itikadi kali za Kiislamu. Shirika la habari la serikali ya Misri limesema Bwana Erian anatarajiwa kufikishwa mahakamani wiki ijayo pamoja na rais aliyeondolewa madarakani Mohamed Morsi na maafisa wengine kadhaa kutoka chama cha Muslim Brotherhood. Na mkuu wa ujasusi nchini Marekani James Clapper amesema nia ya baadhi ya viongozi wa kimataifa ndio moja ya sababu kuu ya Marekani kufanya upelelezi. Mkurugenzi wa shirika la kitaifa la upelelezi James Clapper, katika kutetea sababu yao ya kuwapeleka viongozi wa kimataifa, amesema kuwa juhudi kama hizo ni muhimu sana katika sera ya upelelezi ya Marekani. Aidha, Bwana Clapper alikuwa anajibu tuhuma dhidi ya Marekani kufuatia ripoti za udukuzi dhidi ya viongozi wa kimataifa na ambao ni washirika wakuu wa taifa hilo. Mtazamaji wa TV Sibuka Maisha, na huo ndio mwisho wa Jionee Habari kutoka hapa TV Sibuka Maisha. Jina langu ni Amina Chekanae. Endelea kutazama vipindi vyote vinavyofuata kutoka hapa TV Sibuka Maisha.